Kufanya ultrasound kwa mwanamke mjamzito kuna athari zozote? Hili ni swali ambalo niliweza kuulizwa hapo nyuma kidogo na nikaweza kulifanyia utafiti, na hivi leo niko na majibu kwa swali hili. Manufaa ya ultrasound ni mengi sana na imeweza kusaidia vitu vingi, kutokea kwa kutambua ujauzito, hali ya mtoto katika tumbo, upasuaji na kadhalika. Kitu kimoja ambacho yafaa ufahamu ni kuwa kila teknolojia iko na faida zake na madhara zake. Ultrasound tofauti na X-ray hutumia mfumo tofauti ili kuweza kuleta zile picha za ndani ya mwili, na ultrasound hutumia sauti ambayo iko na zile tunaita high frequency sounds. Kwa hivyo ni sauti lakini huwezi kuisikia kwa sababu iko na high, very high frequency. Ikiwa ushawahi kutembea katika chumba ambacho kiko empty na ni kikubwa, utagundua kuwa unapozungumza utasikia ile sauti yako baadaye, na kwa Kiingereza tunasema ni echo. Kuna kitu kimoja ambacho yafaa ujue ni kuwa unapopitisha sauti katika let's say tissues ama katika sehemu, kama kuna vitu pale, vile vitu vitaweza kuabsorb ile sauti, na ile sauti ambayo utaisikia baadaye ikirudi itakuwa na utofauti kidogo. Na zile principles ndizo ambazo zinatumika katika hii teknolojia ya ultrasound. Hizo sauti huwa ziko na very high frequencies, na one of the side effects ambayo inaweza kutokea, inaweza sababisha increase in temperature katika tissues. Kwa hivyo ile ni mimba iko ndani ya mwili wako, na unapopitisha zile high frequency sounds ama energy, inasababisha an increase in energy katika tissues na molecules. Now matokeo yake ni kuwa inaweza kuwa na athari, japo zile athari hazijaweza kubainika na utafiti mwingi bado unafanywa kuhusiana na hali hii. Unaweza kufanya ultrasound wakati wowote katika ujauzito, lakini kama unaweza kupunguza the amount of ultrasounds ambazo unafanya inakuwa bora zaidi. Kwa hivyo kama uko mjamzito unaweza kufanya ultrasound mara moja ama mara mbili, unless itokee labda daktari wako aweze kuambia uende ukafanye ultrasound, na hiyo labda inaweza ashiria labda kuna tatizo ama kuna vitu fulani anataka kubainisha katika ujauzito wako. Ikumbukwe kuwa ultrasound inasaidia sana, na unapofanya ultrasound kuna vitu vingi sana vinaangaliwa katika ujauzito, kuanzia kwa hali ya mtoto, position ya placenta ama ile kamba, amniotic fluid yenye iko katika ile mimba inayomzingira mtoto na vitu vyote hivyo. Kwa hivyo hivi tunapozungumza ultrasound iko na faida nyingi sana na madhara yake ni madogo, japo kuna utafiti unafanywa. Kwa hivyo kitu kimoja ambacho naweza kusihi, usiogope kufanya ultrasound. Ikiwa unaweza kufanya, fanya, lakini usijenge mazoea ya kufanya mara kwa mara, kwa kuwa teknolojia yote huwa ina faida zake na madhara yake, na labda by the time zile side effects ama madhara yanapokuja wazi inakuwa muda ushapita kitambo sana, labda ushajifungua, pengine mtoto ana madhara fulani na hujui. So vitu vyote hivyo ni vizuri kuvizingatia. Natumai umefaidika. Ikiwa ni mgeni katika channel hii, tafadhali usisahau kubonyeza subscribe pale chini, like video hii na weka comment kwenye comment section ikiwa uko na maswali yoyote. Kwa hivyo shukran na tupatane katika video zitakazofuata.